الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na tuko katika babu kitabu zaka, na hapa tuko katika babu naqdain, zakatu naqdaini, zaka ya fedha, aina mbili ya fedha, fedha na dhahabu. Naqdaini maana yake pesa za aina mbili, fedha na dhahabu. Na mpaka zinaingia katika pesa zetu za kawaida tukaziingiza hapa hapa. Na jana tuliangalia katika kauli yake aliposema pale kwamba inaruhusiwa kwa wanaume kuvaa kutumia fedha kama pete ya fedha kwa kuvaa kidole cha karibu na kidole kidogo. Na leo tunaangalia katika kauli yake aliposema kaulu wa yubahu linnisai min dhahabi wal fidda, na panaruhusiwa kwa wanawake kuvaa dhahabu na fedha. Wa ma jarat adatihim ma jarat adatihinna bilibsihi, kwa vile ambavyo ndio imepita ada yao kuvaa hizo. Kwa ilikuwa ni kawaida yao wanawake tangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvaa hizo fedha na dhahabu. Kwa hiyo inaruhusiwa kwa wao kama ilivyopita vile ada yao kuzivaa hizo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad katika sharhi, anasema labsu dhahabi haramun ala dhukuri, ni kuvaa dhahabu ni haramu kwa wanaume. Hilun ni halali linath, kwa wanawake. Yadullu lidhalika, inajulisha hayo kwamba kwa wanaume ni haramu na kwa wanawake ni halali kuvaa hizo. Hadithu Abi Musa al-Ash'ari, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ambayo anasema hadithi hii inasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema inna Allah azza wa jalla, hakika Allah azza wa jalla, Allah mshindi na mtukufu, ahalla liinathi ummati, amehalalisha kwa wanawake umati wangu, anasema mtume, alharira wa dhahab, hariri na dhahabu. Waharamahu, na amezifanya haramu hizo hariri na dhahabu, ala dhukuriha, juu ya wanaume katika huu umati wangu. Hadithi hii rawahu Nasai, amesimulia Ibn Nasai katika rakam 5265 biisnadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi, yani mategemezi yake ni sahihi kabisa. Wataqaddama qariban, na imetangulia hivi karibu hadithu Abdullah ibn Amri ibn al-As, hadithi Abdullah ibn Amri ibn al-As fi libsi maskataini ghalidhataini min adh-dhahabi, kwa kuvaa yeye yani kama pete hivi mbili ambazo zilikuwa nzito za dhahabu. Wa hadithu Ummu Salama, na hadithi ya Ummu Salama ambaye yeye labisa awdaha min dhahabi, alivaa kama awdaha, kama koja hivi la dhahabu, la dhahabu alivaa. Hizo zimeonyesha dalili ya kwamba uharamu wa kuvaa mwanamume na mwanamke, na kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia za dhahabu akaitupa, akavaa chuma, akamwambia shari vile vile akaitupa, alipovaa fedha akanyamaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kujulisha kwamba fedha ni halali kwa kuvaa kwa wanaume, inaruhusiwa maana kwa wao. Pia anasema katika kauli yake Sheikh aliposema wayahrumu tashabbuhi arrijalu bilmar'ati, na ni haramu kujifananisha mwanamme kujifananisha na mwanamke, wa aksi, na kinyume chake vile vile, yani mwanamke kujifananisha na mwanamme, fil libasi wa ghairihi, katika mavazi na mambo mengine kujifananisha, ikiwa tabia, mwendo, kuongea, vyote vile. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad katika sharh, anasema yahrumu tashabbuhu rijali bin nisai, ni haramu kujifananisha wanaume kujifananisha na wanawake, wa nisau birrijali, na wanaume wanawake kujifananisha na wanaume, fil haraka, katika kutembea, au haia, au ule uhaia wake, yani umbile lake lilivyokuwa vile, au labsi, katika mavazi, wa ghairi dhalika, na isiyokuwa hayo, ni haramu kujifananisha. Lihadithi Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, kwa hadithi Abdullah ibn Abbas Allah muhiradhi na baba yake, qala, amesema Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amewalaani Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, almutashabbihina min arrijali, wenye kujifananisha katika wanaume, binnisai, kujifananisha na wanawake, walmutashabbihati, na wale wenye kujishabihisha, kujifananisha, minan nisai, katika wanawake, birrijali, kujifananisha na wanaume, wote hao wamelaaniwa. Wewe mwanamume ukijifananisha na mwanamke umelaaniwa, na wewe mwanamke ukijifananisha na mwanamume basi umelaaniwa kwa hali yoyote, ima haia yake, mavazi yake, vyovyote vile kujifananisha, basi wewe umelaaniwa. Leo kina dada wengi wanavaa suruali ambazo wanavaa wanaume, ndio wanavaa wao na kutembea nazo. Wajue hii ndani yake wewe unatotoa nafsaka ala laana, unaipeleka mwenyewe mbele nafsi yako katika jambo la laana. Kwa hiyo hii hadithi hizi, darasa zetu hizi mbili, ya kwanza kuruhusiwa wanawake kuvaa dhahabu na fedha kama ilivyopita ada yao kwa kuzivaa, na tukaelezea na hadithi ambazo zimeeleza hapo, na Mtume aliposema kwamba imehalalishwa, amesema inna Allah azza wa jalla halala linath, imehalalisha Allah azza wa jalla kwa wanawake ummati harira wa dhahabi, wa haramahu ala dhukuriha, na ameharamisha kwa wanaume hiyo hariri na dhahabu kuvaa. Haifai zangu, watu wanaona kama kitu cha kawaida, lakini haifai kuvaa. Na utaona wanaume leo wanasuka nywele wajifanisha na wanawake, manake wengine wanavaa hereni. Hawa wote ni yuaridhuna anfusahum ala laani, wajipeleka nafsi zao wenyewe wanazipeleka katika laana, maana yake waulaaniwe. Na laana maana yake matrudu min rahmatillah, ni kufukuzwa katika rehma za Allah. Wewe ukilaaniwa, basi wewe umefukuzwa katika rehma za Allah. Na ni katika kabairi dhunubi, katika madhambi makubwa. Jambo lolote linalostahili laana, basi ni katika madhambi makubwa kabisa kufanya. Lakini bilasaf, kwa masikitiko makubwa, leo vijana hawasikii hata uambie kitu gani. Si vijana, hata watu wazima, hata uambie nini, basi hawaelewi kabisa masuala haya, kwamba hili jambo ni haramu, halifai kulifanya, basi wao watalifanya. Anasema ahalla inna Allah, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah azza wa jalla ahalla liinathi ummati harira wa dhahabi, amehalalisha kwa wanawake wa umati wangu hariri na dhahabu. Wa haramahu ala dhukuriha, na ameharamisha juu ya wanaume umati huo. Inshallah darsa yetu leo itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kuendelea kesho katika darsa inayofuata, na kesho tutaingia katika babu zakatul urudh, zaka ya urudh. Urudh ni bidhaa iliyoandaliwa kwa sababu ya biashara, ina zaka yake, inapigwa hesabu ile mwanzo na baadaye ndio inakuja kutolewa zaka yake ikipitiwa na mwaka, hali ya kuwa haijapungua nisabu. Ikipungua nisabu basi haitolewi chochote kile, ikipungua nisabu baada ya mwaka hakitolewi. Inshallah hii tutakuja kusoma darasa hii kesho tukijaliwa na Allah tabaraka taala. Tukitoka hapo tutaingia katika babu zakatul fitri, katika zakati fitri tutakuja kuisoma hiyo. Haya tutakuja kuyasoma kesho. Almuhimu alikhwa, na wahusia kufuatilia hizi darsa kwa umakini kabisa kupata faida, kwa sababu faida kubwa utapata ndani yake, pamoja na kwamba mzungumzaji sio maarufu wala si msomi kwamba ni msomi, lakini hana ya nukuu kutoka katika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Allah na kutoka kwa maulama ambao wanakufikishieni nyinyi, na lengo lake ili nyinyi mnufaike na haya, mpate faida, mfahamu yale ambayo yeye anayafahamu na nyinyi myafahamu. Hana malengo mengine kama mnakusudia nyinyi mnavyoona hisi pengine. Lengo lake ni la kutafuta maradhi za Allah tabaraka taala, na hamu yake kubwa kwamba ili yale ambayo nyinyi hamuyafahamu muyafahamu, na hamu yake kubwa pia huyo ni kwamba masuala ya dini watu yawafikie kiujumla wake, ili waweze kufahamu, wasende kombo wakaja kupata ni hasara akhira, wakaenda kinyume na dini, hasara akhira, na hasara ya akhira ni hasara ambayo ya kudumu. Inshallah taala, Allah akituwafikisha, tutakuta kuendelea mpaka tukimaliza kitabu, tafuta kitabu chingine, na nadhani tutakuja katika kitabu cha mambo ya tauhidi, aqida, tutakuja kuyasoma tena insha Allah taala.
Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.